Wokovu hauishii pale tu unapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wokovu hauishii pale. Wokovu unaendelea. Mara tu baada ya kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna maisha baada ya kumkiri Kristo. Watu wengi tumeingia kwenye wokovu, tuliaminishwa kitu kingine kabisa tofauti. Kwa hiyo wengi wetu wakajikuta wamerudi nyuma. Kwa sababu gani? Hawakuambiwa kama kuna maisha mara tu baada ya kumpokea Kristo. Unaposimama tu na kumpokea Kristo ukabatizwa, siku hiyo hiyo unaanza maisha mapya. Maisha baada ya wokovu ni mabadiliko. Maisha baada ya wokovu ni kuhama. Unahama mahali ulipokuwa na kwenda mahali pengine. Maisha baada ya wokovu ni kubadilisha anwani yako. Huwezi kuokoka ndugu yangu alafu ukabaki na anwani ile ile ya zamani. Huwezi kuokoka ukabaki ni mtu yule yule wa zamani. Huwezi kusema umeokoka na usibadilike. Huo sio wokovu. Wokovu kamili ni mtu kubadilika. Maana ya wokovu ni mabadiliko. Maana ya wokovu ni kuhamishwa. Wokovu maana yake ni kuokoka kutoka mahali pengine na kwenda mahali pengine. Wokovu ni kuokolewa. Umeokolewa kutoka kwenye dhambi na kuingia mahali pengine, kwenye ufalme mpya, kwenye ufalme usiofanana na ule wa zamani. Kwa hiyo mtu anapookoka lazima abadilike. Yaani hilo ni sharti la kwanza, lazima ubadilike. Hiyo ndiyo maana halisi ya wokovu. Na maana halisi ya wokovu si kubaki na anwani yako ile ile ya zamani. Ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17 unasema, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maandiko yanasema hata imekuwa kuwa mtu anapookoka, siku ile unapobatizwa, unapookoka tu, unapomkiri Kristo, pale pale umepata mabadiliko. Yale yote ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Kwamba siku ile unapobatizwa yote yamekuwa mapya. Yale yote ya zamani, historia yako ya zamani, matendo yako ya zamani, pale pale unapomkiri Kristo yote yamekwisha, yote yamebaki. Unaanza maisha mapya ya wokovu. Tatizo, watu wengi wameingia kwenye wokovu na mazoea. Watu wengi wameingia kwenye wokovu, amesema ameokoka, lakini ukweli ni kwamba hajaokoka. Wokovu wake uliishia siku ile ile alipobatizwa, lakini ukweli ni kwamba hajawahi kuishi maisha ya wokovu. Ndio maana watu waga wanabaki wanatushangaa, he, huyu ameokoka nini? Mbona ameokoka ni yule yule? Kwa sababu gani? Ulisema umeokoka, ni kweli kabisa uliokoka, ukamkiri Kristo, ukabatizwa, lakini haujawahi kuhama. Hujawahi kubadilisha anwani yako. Hujawahi kubadilika. Wewe ni mtu yule yule. Una anwani yako ile ile ya zamani. Hujawahi kuishi maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu ni kubadilika. Hayo ndio, yani unaanza maisha mapya katika hali ya kawaida tu. Ndio maana kuna hata mtu anapoolewa, mtu kama hajaoa ama kuolewa anaitwa bachelor. Na bachelor anafanya kitu anachotaka mwenyewe kwa sababu anajiamlia mwenyewe. Akitaka aende kwa rafiki zake, alale huko huko, atarudi asubuhi. Akitaka Afanye chochote anachotaka, akitaka asipike, bachelor, hana wa kumdai. Lakini pale tu mtu anapooa ama kuolewa, anaanza maisha ya ndoa, hayo ni maisha mapya. Lazima anabadilika. Ndio maana usipobadilika, ndugu yangu, hiyo ndoa itakuwa mgogoro. Kwa sababu lazima ubadilike. Lazima uache tabia zako zile za ubachela na uanze tabia za ndoa. Na kwenye wokovu hivyo hivyo, ukishabadilika, ukishaokoka lazima ubadilike. Lazima uache tabia za kale. Huwezi kwenda kwenye wokovu na tabia za kale. Umebaki hapo hapo. Hasa kwa kuwa watu walikuona umebatizwa. Siku unabatizwa watu walishuhudia, ukamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na unawaambia watu kuwa mimi nimeokoka. Lakini umeokoka ni mtu yule yule wa zamani. Wewe anwani yako ni ile ile, haijawahi kubadilika. Matendo yako hayajawahi kubadilika hata siku moja. Ndiyo maana ukishabatizwa, ukiokoka, wanakuambia utapokea Roho Mtakatifu. Aliyeokoka anakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wako. Ukiokoka manake umempokea Kristo ndani yako. Na kama Kristo yuko ndani yako, yeye ndo atakuwa kiongozi wako. Huwezi kuongozwa tena na kitu kingine. Lakini ulokole umekuwa kama ni fashion. Watu wameingia kwenye ulokole na tabia zao za zamani. Mimi zamani nilipoolewa na mume wangu, pale mahali nilipoolewa kulikuwa mabinti ambao tunaishi nao nyumba moja. Lakini baba mwenye nyumba wetu alikuwa na watoto, watoto wake walikuwa wanaishi jirani, sio mbali sana na nyumba yetu, ni nyumba ya pili. Pale kwenye chumba changu mimi kwa nje pale ndo kulikuwa sehemu ambayo kulikuwa kijiwe, wanasema ni kijiweni pale. Tunakusanyika pale kupiga story. Sasa basi, yule binti mmoja wa baba mwenye nyumba, yani yeye kila siku ilikuwa ni nguo ndefu, masketi marefu, magauni marefu. Na huyo binti basi, babake alikuwa Mkristo ila mama yake alikuwa Muislamu. Na binti huyo amelelewa kwenye maadili ya Kiislamu. Basi lakini watu wote wanamjua ni mtoto, babake ni Mkristo. Kwa hiyo kama babake ni Mkristo na yeye ni Mkristo. Binti yule akija pale kwa mabinti wenzie, kila siku wana kazi ya kumwambia, heka we kila siku kutwa kucha misketi mirefu, migauni mirefu, kamlokole hivi, utaacha lini hiyo tabia yako? Yule binti anacheka tu. Mi enzi hizo sijui sana imani hizi. Enzi hizo yani sijui kitu. Sasa lakini mimi namshangaa binti yule, na sio mlokole hivyo kama wewe unavyojua. Wakimwambia kutwa kucha migauni kama mlokole. Mlokole zamani ndo ulikuwa unaonekana we ni mshamba. Mlokole zamani yani kama tusi fulani hivi, mshamba, mtu asiyejielewa. Yeye kila siku alikuwa na wajibu. Hivi ninyi mkijiangalia hapo mlipo, kweli Yesu akija leo mtaenda? Wanacheka. Hajawahi kukata tamaa wala hajawahi kurudi nyuma. Kila siku swali lake lile lile wakimuuliza, hivi ninyi mbinguni mtaenda? Yesu akija hapa kweli utaenda? Lakini ni maajabu, huyu hata hajaokoka, huyu hata hajafundishwa chochote kuhusu wokovu, lakini ana hofu ya Mungu ndani yake. Lakini wewe, cha ajabu ni wewe mlokole unayesema kuwa umeokoka, dini unaijua, umebatizwa, unampenda Kristo, hujui hata maisha baada ya wokovu uishije. Ndio maana tusome katika kitabu cha Wagalatia 5, tunaanza ule mstari wa 18.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mabaya ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tunasikia neno la Mungu linavyosema katika ile Wagalatia 5 kuanzia ule mstari wa 18. Biblia inatuambia kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, matendo ya roho ni dhahiri, na matendo ya mwili ni dhahiri. Na matendo ya mwili ndo husuda, ulevi, ulafi, uzinzi, uasherati, uchoyo, roho mbaya, wivu, hasira, uchawi. Hayo mambo yote na mengine yanayofanana na hayo, Mungu anasema huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini wewe mwenzangu unanishangaza sana. Unasema una roho. Biblia inasema matunda ya roho ni dhahiri na ya mwili ni dhahiri. Na ya mwili ukiona unasengenya, hayo ni matendo ya mwili. Ukiona unazini, hayo ni matendo ya mwili, sio matendo ya roho. Ukiona wewe ni mchoyo, hayo ni matendo ya mwili. Husuda, matendo ya mwili. Lakini cha kushangaza, wewe una uchawi, unaujua kabisa ni matendo ya mwili, lakini unasema umeokoka. Ukituambia umeokoka, maana yake unatuambia kwamba wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu, uongozwi na mwili. Ndio maana watu mitaani wanabaki wanatushangaa, alafu wewe mwenyewe ujishangae. Ndio maana leo nimekuja nikwambie, saa nyingine unafanya labda hujui unafanya nini, labda hujui hichi kifungu kinasema nini. Hichi kifungu kinasema matendo ya roho ni dhahiri na ya mwili ni dhahiri. Ndio maana Biblia inasema kamwe mchungwa hauwezi kuzaa mlimao, kamwe mpera hauwezi kuzaa mchungwa. Lakini wewe unazaa machungwa huku ni mlimao, na unatuambia kuwa wewe ni mlimao. Unazaa mpera na huku wewe ni mchungwa, bado unatuambia kuwa wewe ni mchungwa. Sasa tunakushangaa. Huo ni wokovu wa aina gani? Umehama, kwa sababu ukihama Roho Mtakatifu anaanza kukushuhudia. Anakuambia ukifanya uzinzi, anasema huku kwetu hatufanyagi tena uzinzi. Ukianza kugusa uchoyo, anasema huku kwetu sio wachoyo. Ukiwa una usuda, anakuambia huku kwetu hatuna hayo. Ukifanya mabaya, ukianza kuwa na kiu ya pombe, anakuambia huku kwetu hatunywagi pombe. Sasa ni roho gani anayekuongoza wewe kwenda kunywa pombe? Na huku una roho kweli Mtakatifu unatushuhudia kuwa wewe umeokoka, unampenda Kristo na unaenda mbinguni. Lakini bado matendo ya mwili ndo yanakujaa. Matendo ya mwili ndo, mwili ndo unakuongoza. Ukiongozwa na mwili, manake inamaanisha kuwa unaongozwa na shetani. Kama unajua, unasikia kuwa kuongozwa na mwili ni kuongozwa na shetani. Roho hushindana na mwili, na hivi viwili waga vipatani. Siku zote roho inataka kumshinda mwili, mwili naye anataka amshinde roho. Roho inamwambia mwili kuwa usiende kuzini, sisi uwaga hatuzini. Roho inamwambia mwili kuwa sisi sio wachoyo, sisi hatunaga fitina, hatuna hasira. Wewe ni Mkristo wa aina gani uliyejaa matunda ya mwili, matendo ya mwili, usiyetaka kuwasamehe wengine, lakini bado unajihesabia haki kuwa utaenda mbinguni, unajiita umeokoka, wakati Mungu anasema usipomsamehe mwenzako huwezi kusamehewa.
Na hayo ni matunda ya mwili. We ni Mkristo wa aina gani ambaye umevunja ndoa za wenzako lakini bado unaendelea kuzivunja huku unasema kuwa umeokoka? Hujawahi kubadilika, hujawahi kuhama. Tena wakati mwingine unajitetea unasema hapa duniani hamna watakatifu. Ndugu yangu, duniani kuna watakatifu. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi. Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Sasa wewe baki unasema duniani hamna watakatifu wakati wapo wamejaa. Mungu anasema hao ndio anapendezwa nao, watakatifu walioko duniani. Ndio maana tunatia aibu ndugu zangu. Tunasema tumeokoka kana kwamba watu tunaoishi nao labda hawajui kitu chochote. Matunda ya roho na ya mwili hayajawahi kufanana hata siku moja. Matendo ya mwili na ya roho hayajawahi kufanana, ni vitu viwili tofauti. Wale wa nje wanajua kabisa ukizini wewe huna wokovu. Wanajua kabisa kuwa mlokole lazima asamehe, maana hiyo ndio agenda ya ufalme wao. Wanajua kabisa mlokole hawezi kuvunja ndoa za watu. We ndugu yangu umejaa usuda, fitina, umejaa hasira, ukikosewa hutaki kusamehe. We ni mlokole wa aina gani? Mlokole una roho kweli mtakatifu unataka kutuambia anakushuhudia uende kunywa pombe? Tena wengine anajitetea kabisa, anasema nakunywa tu mara moja, kwani ndo nini bwana, hata kama ni dhambi. Unashangaa roho wa Bwana jamani. Matendo ya roho ni dhahiri na matendo ya mwili ni dhahiri. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anatuambia hivi, kwa nini mnajiuliza? Mnajiuliza kuwa mlokole ni mtu wa aina gani? Mtu akiokoka yukoje? Mungu amemtafsiri mlokole. Mlokole aliyeokoka hawezi kuzini tena. Mlokole aliyeokoka hawezi kuacha kusamehe. Mlokole aliyeokoka hawezi kuacha kuwasaidia wenzake. Mlokole aliyeokoka hawezi kuwa yeye chanzo cha kuvunja ndoa za wenzake, chanzo cha kufanya watoto wa wenzake wasiolewe. Lakini ndugu yangu, unajiita mlokole, alafu unasema kuwa wananihukumu kwa maneno ya zamani. Hatukuhukumu kwa maneno ya zamani. Biblia inasema ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Tazama, sasa yamekuwa mapya. Tangu siku ile umeokoka yamekuwa mapya. Lakini unahukumiwa kwa sababu umevaa jezi la wokovu, umeshika Biblia, lakini ukweli ni kwamba matendo yako yanasikitisha. Unasema umeokoka, unaenda kuchangia kumsengenya mtu na watu wengine wasiookoka. Unasema umeokoka, watu bado wanakuona mabaa. Unasema umeokoka, bado watu wanakukuta huko gesti. Unasema umeokoka, bado watu wanakukuta kwenye vitendo vibaya. Ndiyo maana watu wanazidi kukuzungumzia, wanashangaa yule ni mlokole wa aina gani? Tatizo walokole wanafikiri kuwa mtu akiwa mpagani ndo hajui matunda ya Roho. Anayajua. Mpagani mwenyewe anajua kuwa mimi ni mpagani, kwa hiyo haya ninayoyafanya mimi yananihusu. Anajua siku nikiokoka haya lazima kuyaacha. Lakini kichekesho ni kwa mlokole sasa, asiyejua kuwa yeye ni mlokole, lazima aachane na yale mambo ya zamani. Lazima kama alikuwa anasengenya, lazima aache kusengenya. Kama alikuwa mwizi, lazima aache wizi. Yaani hiyo ni lazima. Vinginevyo hakuna ulokole pasipo mabadiliko. Hakuna. Hakuna ulokole pasipo kuhama. Yaani kama hujahama kutoka dhambini na kuingia kwenye wokovu, kuingia kwenye kutenda mema, kuingia kwenye maisha mema, huo bado haujawa ulokole. Bado haujawa ulokole. Hiyo tunaita unaigiza. Unasema naenda kanisani nimeokoka, lakini uzinzi kidogo. Unasema naenda kanisani lakini masengenyo kidogo. Hiyo Biblia inakuita wewe kama wewe ni vuguvugu. Tena Mungu anasema mtu kama wewe atamtapika.
Ni heri tu uchague moja. Kama umeokoka, umeokoka. Kama ni wa shetani, ni wa shetani. Ujue tu moja. Sio kuwa kidogo huku na huku kidogo. Hakuna cha kidogo huku wala kidogo kule. Ndio maana wokovu watu wanaanza kudharau. Ukisema zamani, ukisema ni mlokole, watu walikuwa wanajua gharama za ulokole, kwa sababu ulokole ni gharama, sio kama unavyofikiria wewe. Ulokole ni gharama, kuitwa mlokole ni gharama, ni kujikana, ni kujikana. Unapenda kunywa pombe, lazima uache. Huo ndo ulokole, kujikana, kujikataa. Sio kama wewe ndugu yangu ambaye umejipa ulokole jina, lakini matendo yako yanatisha. Tuendelee kusoma hiyo hiyo Wagalatia 5 ile 18. Tunasoma mstari wa 22. Unasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unasikia? Haya ndiyo matunda ya Roho: upole, utu wema, uvumilivu. Ni kiasi gani unamvumilia mwenzio? Ni kiasi gani unamvumilia mwenzio? Uvumilivu ni tunu kubwa sana. Uvumilivu ni kitu kikubwa sana. Uvumilivu ni kitu kikubwa sana ndugu yangu. Uvumilivu ni tunda kubwa sana. Yaani mtu akiwa na tunda la uvumilivu, akiwa na tunda la uvumilivu, amepewa tunda kubwa sana na Mungu. Uvumilivu ni tunu kubwa ambayo sio rahisi. Hata kama wangekukanyaga, hata kama wangekusimanga, hata kama wangekufanya nini, kwa sababu ya huyu Yesu lazima uvumilie. Hilo ndilo tunda la Roho. Uaminifu. Watu wanakuamini kiasi gani? Unaaminika kiasi gani kwa maneno yako, kwa matendo yako, kuwasaidia watu, kuwafariji watu, kuwaongelea watu vizuri, kuto kuwasengenya watu. Unaaminika kwa watu kiasi gani? Matunda ya Roho. Amani. Amani. Na amani inakujaga ukimweka Kristo rohoni, utakuwa na amani. Lazima uwe na amani. Amani na kila mtu, kwa sababu hakuna kinachokuuzi, kwa kuwa unajua ninafanya kazi ya Mungu, na hautamvumilia mtu kwa sababu ninamvumilia tu basi. Kama isingekuwa wokovu, sijui ningefanyeje, ningemuonyesha. Unamvumilia kwa sababu unampenda. Unamvumilia kwa kuwa ni ndugu yako mliotoka sehemu moja. Wote tumetoka sehemu moja. Ni ndugu yangu, namvumilia. Unamvumilia kwa kuwa unampenda. Unamvumilia kwa kuwa kwenye ufalme wetu lazima tuvumiliane, lazima tupendane.
V. Saitan. Saitan BC.
Ndiyo maana ukiwa kwa Yesu, hizi ndo raha ambazo tunazipata kwenye wokovu. Lazima utakuwa na amani. Kristo anakupa amani. Utakuwa na amani kwa sababu unasamehe watu. Unajua kumweka mtu kwenye moyo wako, unajiwekea vitu. Lakini ukiwa na Kristo unasamehe watu, unawapenda, hauna kinyongo na mtu, una amani na watu, una furaha, hauna shida. Hata kama ungemwona mtu amekula we ujala, una amani tu na unampenda. Matunda ya Roho. Hata kama ungeona mtoto wa mwenzio ameolewa, una furaha, una amani kwa sababu ya kile tulichokibeba, ya ufalme ambao tumeupokea, ya ule wokovu ambao tumeupata.
Kwenye ufalme ule hakunaga hasira, hakunaga kumchukia mtu, kuwa na nongwa na mwenzio tu kwa sababu mtoto wake ameolewa. Kule tunapendana, tunafurahiana, tunasaidiana. Lakini haya yote ya kutokupendana, kutokusaidiana, kuchukiana, hayo ndiyo matunda ya mwili. Hayo ndiyo matunda ya mwili. Ndiyo maana tusome katika kitabu cha Yohana 16 na ule mstari wa 13. Yohana 16 na ule mstari wa 13. Yohana 16 13. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awaweke kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yohana 16 na mstari wa 13 anasema, atakapotujilia yule Roho wa kweli, yule Roho wa kweli atatuweka kwenye kweli, atatuongoza na kutuweka kwenye kweli. Kwa lugha nyingine, yule Roho wa kweli akiingia ndani yako, utakapompokea Kristo, atakujia yule Roho wa kweli ambaye sasa huyo Roho ndo atakuwa kiongozi wako na atakuweka kwenye kweli. Nini kwanza maana ya ukweli? Ukweli maana yake unajua sasa kila kitu unakijua. Huwezi tena kukosea. Huwezi kuchukua tena, huwezi kuchukua kuokoka, kusema umeokoka alafu unaenda kunywa pombe. Wakati huo huyu Roho wa kweli akiingia ndani yako ataanza kukuongoza. Ukitaka kwenda kuzini anakwambia huku waga hatuzini. Ukitaka kwenda kunywa pombe anakwambia huku waga hatunywi pombe. Ukitaka kusengenya anasema kwenye ufalme huu huwa hatusengenyi. Ukitaka kufanya jambo baya, yeye ni kiongozi, anakunyoosha mstari, anakuongoza, anakuambia huku hatufanyagi hilo. Roho wa kweli akiingia ndani yako. Unajua watu wengi wao wanajua Roho Mtakatifu mpaka anene kwa lugha. Roho Mtakatifu ni nguvu na ni uweza ambao unaingia ndani yako. Ni nguvu na uweza wa kiungu ambao unaingia ndani yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, cha kwanza utakachokishuhudia ni mabadiliko. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, utakachokishuhudia cha kwanza ni mabadiliko. Anaanza kukuongoza. Roho Mtakatifu huwa anamuongoza mtu. Roho Mtakatifu huwa anamwambia mtu hichi hapana. Nilishasikia watu wanasema nikasikia ndiye sana. Mungu atusaidie sana ili tuishi sawa sawa na neno lake. Maana wokovu ni kuishi sawa sawa na neno la Mungu, na wokovu sio kuishi kinyume na neno la Mungu, bali wokovu ni kuishi kwenye neno la Mungu, sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu kila kitu kina masharti yake. Kila nchi ina sheria zake. Kila nchi ina katiba yake, na kila ufalme una katiba yake. Katiba ya wokovu, katiba ya ufalme wa Yesu Kristo inasema lazima uokoke, na katiba hiyo inasema lazima ubadilike, na katiba hiyo inasema lazima uache ya zamani uwe mtu mpya. Vinginevyo Inahesabu kuwa hujaokoka. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Mungu akutie moyo. Mungu akupe nguvu usiloliweza. Roho Mtakatifu akuwezeshe ili uliweze. Jiombee kila siku. Mungu akusaidie ili upate nguvu za kumshinda yule mwovu shetani. Kama ni uzinzi, Mungu akupe nguvu za kushinda uzinzi. Kama ni uchoyo, Mungu akupe nguvu za kushinda uchoyo, za kuondoa hizo roho za kimwili na kukuwekea Roho Mtakatifu ili akuongoze. Maana wokovu bila mabadiliko unakuwa sio wokovu. Wokovu kamili, ndugu yangu, ni wokovu na mabadiliko. Mungu akusaidie sana. Endelea sana kufuatilia neno hili. Inawezekana umewahi kusikia kila mahali, lakini kuna lingine unaweza ukalisikia ambalo liko tofauti kabisa na likakuokoa, likakusaidia. Na utakalolisikia litakalokusaidia, mpe na mwingine na yeye limsaidie. Kama hili la leo kuwa lazima uishi maisha baada ya wokovu, yaani hiyo ni lazima. Mpelekee na mwingine ili limsaidie. Mungu akusaidie sana na Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Ninamuomba Mungu akupe moyo. Neno hili utakapolisikia lifanye kazi ndani ya moyo wako, maana neno la Mungu ni upanga na neno la Mungu ni uweza. Basi neno hili likiingia ndani yako lifanye kazi, likuongoze na likae ndani yako, lizae matunda.